Wekomo. Nini shida?
Chumbani kwangu kuna paka.
Paka.
Kuna paka kitandani.
Ayo paka chumbani kwako kafuata nini?
Unaniambia mimi najua sasa.
Sasa ni muulize nani wakati mwenye ndo mwenye chumba?
Yaani show imeanza jana. Naweza amini leo nimelala hapa nje hapa.
Ina maana wewe usiku kucha umelala hapa unatulinda huku ndani, si ndio?
Wewe acha tu. Yaani jana, yaani paka ndo kanifanya mpaka mimi nilale nje. Maana jana mwaga maji tu nageuka. Namkuta hapa mlangoni kwangu. Ikapelekea mimi nikupoteza fahamu. Sasa wewe unamshtuka tu ile asubuhi najikuta hapa niingie ndani. Namkuta kitandani.
Hivi unajua hizo bangi unazovuta sio nzuri. Mbona sio mazoezi hajawahi kututokea humu ndani?
Kweli, wewe kama uamini, angalia mwenyewe. Kama unaona mimi niamini, angalia mwenyewe.
Umetoka Uluguruni kwenu huko umekuja na uchawi mjini. Unasema paka yuko ndani. Aya, huyo paka huyo ndani huko yuko.
Alikuwepo hapo kitandani.
Sasa mbona hapa hamna paka jamani? Sema shuka hapa na kitanda. Na kiberiti kabisa maana ulikuwa unavuta eh?
Kweli sasa mimi nipige kelele mwenyewe mimi chizi.
Ah. Maskini ya Mungu. Haki ya Mungu nyie. Huyu mama unajua kuna muda tunamuona na makosa. Ila hana makosa. Kwa mfano hata kama ndio ingekuwa ni mimi mpangaji wewe, ningekutimua asubuhi na mashuka yako. Na una bahati hajaamka huko ndani. Acha bangi nakwambia. Bangi unazovuta sio nzuri na sijui unavutia huku, sijui unavutia wapi. Muangalie. Kwa mwelewe.
Mama yako leo hayupo.
Wewe, niache kwanza mimi. Maana mama nimemchoka mpaka nimemchoka tena. Sasa kuna jambo hapa sielewi. Huyu ndugu yako. Asubuhi kapiga bonge moja ya kelele. Najua namna la kama mmekufa wewe na mama. Nimetoka zangu mbio ndani. Nakuja hapa namkuta.
Makelele ya nini?
Ananiambia sijui kalazwa nje, kaamka akajikuta kafunikwa na shuka, mara sijui ndani kuna paka mweusi. Basi hata simuelewi. Mimi nikamwambia labda hizo bangi zako. Ananiambia ni ukweli. Wewe mimi ndo sijamuelewa kwa kweli.
Hapa kama wewe kama wapi mimi tangu nimeambia mundani sije kuona paka wala nyau.
Niambia mimi hayo mauzauza mbona sisi hatujayaona? Wewe tu mwenyewe labda hizo bangi zako ulizovuta zimekaa vibaya kichwani ndio unaanza kutuletea mauzauza hapa. Au labda uchawi wa kwao huko Uluguruni huko. Huyu wa kuota.
Huyo kwa matatizo yako.
Angalia. Hapa chai hamna. Simulia tu yaliyokukuta. Basi.
Nazungumzia hizo kutokea.
Yaani nyie kilichonikuta jana, wewe kwani nimelazwa nje. Picha linaanza tu nimelazwa nje.
Ni mtu kakutoa ndani kakula zako.
Bora angenitoa ndani. Yaani jana usiku natoka nimwage maji, nataka nirudi ndani tu. Nakutana na paka limekaa limenitolea macho.
Paka
Kila nikilifukuza alitikisi macho, alifanya kitu chochote, linaniangalia tu. Kila nikilifukuza ghafla likapotea, lilipopotea fahamu ikapotea hapo hapo.
akaondoka naye.
Nilikwambia mimi.
Yaani wewe bangi zako bwana.
So
Mimi mwenyewe ndangu nije sije kuona paka mweusi wa njano. Yaani hata paka kusikia ile nyau sijawahi. Wewe paka jana umemwona.
Nasikia hiyo michezo.
Unacheka? Mimi nakwambia wakati
Ile bangi unazovuta acha.
sio bangi, yani hapo haiseni kabisa na bangi. Yaani hapo bangi kama unaisingizia. Kweli. Mpaka nikapoteza fahamu. Mimi siumu lakini nikapoteza fahamu.
Nijua umepoteza funguo.
Ndio hicho alichonisimulia mimi sijakiamini.
Nyinyi hamwamini, ila siku itamtokea mtu na mimi namcheka. Nyinyi si mnacheka?
Wenenda. Acha bangi.
Mimi jana nimemwambia hizo bangi unazozivuta kila siku, huyu mama mpiga tantalila tantalila huyu anasema kumbe yuko sahihi kwa upande mwingine. Mimi naona kia Mungu tena
Bangi zote anazivutiaga wapi? Acha bangi, shauri yako.
Au bangi mnaisingizia.
Ah, tuisingizie. Wewe jana wenzako wamekuvutisha, imepita kipimo.
takumshenyenta
Shauri yako. Siku moja anakuja kukubaka.
Ah, uongo, mimi siwezi kuwa na story ya Hassan.
Jasho alikula nani?
Mimi ni Selemani, mimi Hassan.
vyote, yani kwa akili zako wewe.
Wewe nashangaa sana alifanya nini?
Family life itamtokea mtu na mimi naanza kuwacheka.
Wewe mwanangu stori za sana.
Leo mmeshinda kesi.
Hasani huyo huyo, Hasani kapitisha bangi kalaza.
Sasa sikia wanangu.
Ai, ovyo.
Kama sio mimi tena kimya.
Ovyo mwenyewe.
Yaani kila unamsikiza anakuambia paka mweusi, paka mweusi. Mimi tangu najua humu sija kusikia paka zaidi ya mapanya, ila mipanya humu kama sio kilo kilo na nusu.
Oya.
Panya na kishindo.
Mboga. Hapa nimeshiba chai mtoto wa kike. Nikalale ndani wa vizuri.
Wewe mbona tena mambo ya kulala? Mimi mtembea usiku popo dada yako. Hey, juzi limetokea tukio.
Haya sasa wewe. Sio mambo ya kutekwa.
Bwana kutekwa kutekwa, Mungu akipanga utatekwa utatekwa tu, maana hujui hata siku yako ni lini.
Wewe haya.
Upo nyonyo.
Mpo mbupu.
Mume wa mtu ana mchepuko. Ana mchepuko, ana mchepuko tena. Mchepuko mchepuko tena. Kwa jumla la lake hao. Upo.
Mchepuko, mchepuko, mchepuaji, mchepukiaji.
Huko kichepuko ehe. Upo dada yako. Mke kafumania mchepuko na yani mchepuko kamfumania mume wa mtu. Mchepuko mwingine. Yani hapo ilikuwa vice versa. Oya. Sije kuona mchepuko ana wivu kuliko hata mke.
Halo.
Kwanza mke ikabidi akae pembeni angalie. Kwanza mchepuko kaplay pati zote, kichwa anapiga.
Dadeki.
Yule mandonga.
Alafu sasa kama unamuona, unajua yule dada alifanyaje? Alilishika hivi.
Ala.
Sasa hapa mbona kama mna sehemu ya kuchomekea.
Yaani wewe ndio hujui, dada ilikuwa kama shati ilichomekwa hivi kama kachomeka. Dada anaruka. Sijawahi kuona.
Kama pilikiti mti.
Alafu
Halafu hivi mama mwenye nyumba na mume kweli? Maana ni mkati.
mume amtoe wapi na komwe lile?
Maana baba mtoto kilomita yule. Unajua hapo sasa.
Endeleeni kucheka watoto wa kike. Watoto wa kike wanacheka, yaani wamejiachia kabisa. Hao mlisikia wapi watoto wa kike wakijiachia hivyo wakicheka?
Shikamoo.
Shikeni za kwenu kama ni mali.
Shikamoo mwenye nyumba.
Alafu inavyoelekea nyinyi ni wasungu, maana mnapayuka kicheko pa pa pa. Hamjui kwamba mwanamke akicheka hivyo kwa sauti kubwa anacheka kote kote. Washenzi wakubwa, afu mna roho mbaya, ndio maana sura zenu zimewapauka. Kwa hiyo mliona vibaya mimi kuniita kwenye chai,
Sasa mwenye nyumba kweli tumekula chakula, lakini ubwabwa alikuwa mdogo na usinge kutosha, afu sisi tulijua huku ndani haupo.
mlishindwa kunigongea. Afu wasichana wazima mnakunywa chai na ubwabwa asubuhi subuhi, kiporo tena.
Nyama zenyewe zilikuwa mbili, mchuzi mdogo.
Aya, sasa hapo utakapomvuruga anapenda nyama huyu. Haya, shauri yako, sitakuja. Mwambie vingine sio nyama.
Alafu nina shida, nataka mnipe 100,000. Wewe shilingi 50,000 na wewe shilingi 50,000. Takatiana kwenye kodi inayokuja.
Wewe wanangu we.
Amekuishia hayo.
Washenzi wakubwa hivi, unafikiria ni mwanaume gani atakayewaoa nyinyi? Maana hao wanaume wenyewe wa siku hizi pia wanataka wanawake wenye heshima. Wanawake asubuhi asubuhi wanakula viporo vya ubwabwa, ndio maana akili zao zinakuwa mbaya. Alafu nahisi kama ni napata pressure na hawa wapangaji. Wapangaji wananisumbua jamani. Ehe, nimepata idea hapa. Hapa ni watoe wapangaji wote, nifuge kuku. Maana nikifuga kuku nitakula mayai, nitachinja, nitauza nyama nyingine natafuna, najilia tena mama mwenye nyumba nanenepa kuliko kuweka wapangaji. Hawa wapangaji hawana nani. Yaani utamfadhili mtu wema hana, pressure tu kila siku, anakula miubwabwa yao, nyama, mimi nakula dagaa. Afu nyumba yangu mwenyewe.
Da, wasema nini wanangu? Unajua nyinyi ndo familia yangu au vipi? Alafu mimi kuna michezo nafanywa mtaani kwangu pale sio kweli kabisa. Unajua? Mimi naumizwa pale mtaani kwangu huwa kuna majigika kibao. Yaani mimi ndo maana nimekuja kwenu leo, wanangu mnishauri kitu. Maana nyinyi ndo familia yangu kama mnavyojua, sina familia nyingine mkitoa nyinyi, nyinyi ndo familia yangu. Ndio maana nimekuja hapa nimewaelekeza mimi mtaani kwangu sio kweli.
Oa, sikia mwanangu. Sikia mwanetu. Hapo kwenye shakuanzisha au sio? Mtaani pale cha kufanya. Ikifika mida usiku, muda kulala nini, chukua ganji, vuta, chukua bangi, vuta. Hakufuatili tena.
Yaani wanangu, oa mimi bangi ishavuta sana, bangi ishavuta sana, alafu nimevuta ile ile. Sema tu kila oa, yani ninavyovuta ndo nazidisha matatizo mjue. Unajua sio kwamba sivuti, mimi navuta. Alafu kama mnavyoniona kila siku nikija hapa sielewi, kila siku mimi tu, kila siku mimi na kwa sio kweli. Sio kweli.
Wazima ngoma mwanangu, tembeza kwanza, tembeza mwanangu, tembeza. Unajua nini mwanangu? Wewe unafeli wewe babu wewe. Hii wewe wanangu, wewe soma ramani. Wewe vipi mwanetu wewe? Wewe mbona ndio majengeka au vipi wanangu? Unaogopa wanetu?
Kabisa mwanangu.
Jiongeze mtoto wa kiume.
Yaani nyinyi wanangu, tatizo sio kusoma ramani. Yaani tatizo nyinyi, ushauri wenu kwangu kutokana na nini? Mimi pale mtaani kwangu, yaani mambo yanatokea mimi tu. Unajua na majirani, ila mwenye nyumba hata siku.
Sikia. Hakuna cha kujielewa wala nini au sio? Twende tu kwa mganga.
Ah, kwa mganga uongo wanangu.
Da, si.
Kwa mganga uongo. Yaani kwa mganga ndio kwanza alizishia matatizo tu.
Mwanangu, sikia sasa. Twende kwa dokta.
Oh, mshaurini mwenzenu, mimi mwenyewe hata yani anashindwa hata kuelewa chochote. Huyu mtoto mdogo, mtoto mdogo.
Nakwambia hivi, twende kwa dokta.
Hapo nisikilize Samsela. Sawa? Hayo mibange ndio inakuzungua. Sio, umeelewa? Kama vipi achana na hiyo mibange. Kama vipi twende tukafanyaje? Twende tukamwombe Mungu. Bwana inawezekana tu.
Ah, huko ndo kabisa huko wanangu nyinyi hamna ushauri wanangu. Mimi nishaona kabisa mnaanza kunipeleka sehemu ambazo mimi hata oh. Wewe bibi mkubwa nyinyi hamjui. Yaani nyinyi kama vipi tu. Leo mtu mnistendie tukawale wote mtaani.
Alafu mwanetu, yani kama hiki mazingira au vipi? Unalipa kodi, afu unakaa pale unaitwa mazingira kama hayo hapo. Sasa sisi dakika za mwisho ambao ni viande tu wakuja utaka tukazwe chooni ni mwanetu, jiongeze, soma alama za nyakati. Hii kumbe mwanetu kiande.
Kwa hiyo mimi mnanikataa mwaneno au vipi?
Kwa mwanangu sikia. Wewe unaweza kutusikiliza sisi wanao. Kama vipi twenzetu pale mtaani? Wachukue mzigo afu utafute nyumba sehemu nyingine, kwani sinawezekana?
Nisikilize, nisikilize. Twende kwa mganga mwanangu.
Sikiliza, hataki ushauri wote, oa kisanuke babu. Oa, ondoka mboi.
Mimi bwana ondoka kutoka Huo sio mfumo.
Sepa.
Sepa. Sepa, kila siku nakushauri sepa.
Mwanangu mambo gani?
Sema nini wanangu?